Kwenye kufanya tiba kwa chakula ni lazima uwe makini sana na aina ya mbegu au spices ambazo unatumia, kwa sababu sasa hivi kuna changamoto sana kwenye issue ya quality na sources za hizi mbegu na spices. Biashara imeingia, kwa hiyo kila mtu anafanya ambacho anaona kinamletea faida, lakini kwa ajili ya afya yako ni vizuri sana kuwa selective ili uweze kupata mbegu ambazo ni genuine, au kama ni spices ambazo unatumia kwenye tiba ziwe ni spices ambazo ni genuine. Na hata kama unanunua ni vizuri pia kuwa makini. Sasa leo nataka nikupe tip moja. Ukinunua hizi mbegu, kwa mfano mbegu kama flaxseed hizi ambazo nataka nikuoneshe hapo, ni vizuri ukapata zile ambazo ni organic. Organic kwa maana ya kwamba zile ambazo ni za asili, hazijawa modified na pia ambazo hazina makemikali. Ukitaka, namna moja hapo nzuri rahisi ya kufanya ni kama hii ambayo nimefanya mimi. Ukishapata mbegu, kabla hujanunua nyingi, kama unatengeneza kwa ajili ya tiba, unaweza ukanunua kidogo kwa hiyo source ambayo umenunua, au kama umeshanunua nyingi, of course unaweza ukazifanyia pia ili jaribio, unaziotesha. Kwa mfano hizi mbegu mimi nimeziotesha za flax ili kujua kama ni kweli ni za asili ama sio za asili. Nimeziotesha, baada ya siku 3 zimeota kama unavyoziona hapo, zimeota. Kwa hiyo maana yake hii inaniambia hizi mbegu ni mbegu za asili. Mbegu ambazo sio za asili haziwezi kuota, lakini hizi kuota maana yake zinaniambia ni mbegu za asili. Kwa hiyo naweza nikawa confident kuzitumia kwenye familia yangu, lakini pia kuzitumia kwa wateja wangu, kwa maana ya mimi huwa natengeneza product za tiba za magonjwa mbalimbali kwa chakula. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni inanipa confidence. Kwa hiyo hata wewe pia jitahidi kuwa makini na hizi mbegu hasa ambazo zinatoka nje au ambazo haujui uhakika wa source yake, ni vizuri ukazitest, itakusaidia sana. Na njia moja hapo kwenye mbegu, jaribu kuziotesha. Zikiota kunakuwa na chance kubwa kwamba ni mbegu za asili na ni mbegu nzuri.